Yes, lilikuwa ni swala la kukamilisha ratiba katika uwanja wa Stade de Benjamin William Mkapa Lupaso, pale ambapo Simba Sports Club walikuwa wanamenyana na Constantine, na rasmi mchezo umemalizika tukishuhudia kikosi cha Simba kikiwa kimepata ushindi wa bao 2-0 mbele ya kikosi cha Constantine. Na kwa matokeo haya ni kwamba Simba wanamaliza kundi wakiwa wapo kileleni wakiwa na jumla ya alama zao 12, huku tukishuhudia Bravos de Maquis wao wakifungwa mchezo wao wa mwisho dhidi ya kikosi cha Sfaxien katika mchezo ambao ulipigwa muda sawasawa na game ya Simba. Simba wanakata tiketi kwa mara nyingine tena kucheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wametoka kwenye hatua makundi, wamecheza vizuri sana. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo ambao kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri, lakini ilionekana kama Constantine wamekuwa na ubora sana, hususan kwenye eneo la uzuiaji. Walikuwa wanazuia kwa idadi kubwa sana ya wachezaji, huku Simba wakishambulia kwa idadi ndogo sana ya wachezaji. So ikawa inawapa uwezo timu ya Constantine kuwa na ile kitu inaitwa fundamental objective, kwa maana kuweza kupambana nao in numbers. Wachezaji wa Constantine waliokuwa wanakaba walikuwa ni wengi kuliko namba ya Constantine. So ni kama Constantine walikuwa wako out of number ya kikosi cha Simba. Kipindi cha pili kimekuwa ni kipindi tofauti kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wakawa wako more advanced, wanashambulia wengi sana na wakawa wengi number. Na kipindi cha pili inaonekana kwamba kikosi cha Constantine kilikuja kwa maana ya kulinda zaidi. Utaona hata wachezaji wengi walikuwa narudi eneo lao, wachezaji wengi walicheza chini ya mstari wa katikati. Simba wakapata ule uwiano wa kuwa anapiga pasi zinafika. Lakini miongoni mwa kitu ambacho naweza sema kimewasaidia ni udhubutu wa mchezaji kama Kibu Denis Prosper, mchezaji ambaye tumemjua kuwa na karba ya kushuti kutoka nje ya 18, mchezaji ambaye amekuwa na huo utaratibu kwamba akipata opportunity atapiga. Utakumbuka mpaka sasa amefunga mabao yake matatu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio imekuwa ni aina yake ya uchezaji. Akipata nafasi, akipata opportunity, yeye tu atapiga kwa sababu ni kitu ambacho anakimudu na anaweza sana. Ukiutazama mchezo wa leo, kusema la ukweli, Simba wamekuwa bora sana kwenye kila eneo. Tukiweza kutazama in terms of number, the way ambavyo Simba wame attack, jinsi ambavyo Simba walivyokuwa wanajaribu kutengeneza mipango yao, ninadiriki kusema walikuwa bora in number. Wamemiliki mpira kwa asilimia 69 kwa 31, wakitengeneza big chances 4, although wamefunga mabao mawili, wamepiga mashuti on target 20, huku kikosi cha Constantine kikipiga mawili, shoot ambazo goalkeeper amesave wa Simba kasave 2, wakati ambapo Constantine amesave 3. Simba wamepiga kona 7, Simba wamefanya madhambi mara 10, wamepiga pasi 632, Constantine wakipiga pasi 276. Wamefanya tackle 12, Constantine 20, na kuonyesha kwa Constantine leo walikuwa kwenye eneo la uzuiaji sana. Simba hawa kwenye mashuti 20 wamepiga mashuti 5 on target. Mashuti ambayo yamekuwa off target ni 14, yaliyokuwa blocked yalikuwa ni mashuti shuti moja. Inside the box Simba wamepiga mashuti inside wamepiga mashuti 9, outside wamepiga mashuti 11. Unaweza ukawa unaona kwamba Simba walikuwa bora kwenye hilo eneo, lakini maeneo ambayo Simba wamekuwa na high intensity ni eneo la ushambuliaji. Kwenye early area ya mchezaji, I mean team pinzani, final third ya mpinzani, Simba wameugusa mpira mara 25. Lakini utaangalia mpira umechezwa sana eneo la katikati kwa asilimia 50 na eneo la ushambuliaji mpira umechezwa kwa asilimia 35, kwa maana kwa upande wa Constantine. Accuracy pass, nimekwambia amepiga pasi karibia 600, pasi 559 zimefika kwa watu husika. Hii kwangu mimi nitakwambia ni mafanikio. Lakini Simba kwenye final third wameingia mara 88. So tulikuwa tunahitaji ufanisi ule mkubwa. Hii game Simba walistahili kushinda mabao 5 kuendelea. Kwenye final third ya mpinzani Simba wamepiga pasi 169. Kati ya hizo 111 zimefika kwa wakati sahihi. Long balls, Simba wamepiga long balls 42, kati ya hizo 27 zimefika. Lakini crosses zimepigwa nyingi, lakini hapa naona hazijawa na utimilifu. Crosses 17, mbili tu ndo zimeweza kufika. Iko kwangu kitu naweza sema Simba wamekuwa bora with number. Hayo ni maeneo ambayo wameendelea kuonesha kitu ambacho ni kizuri sana. So mara baada ya mchezo huu makundi yako kama kundi lipo kama ifuatavyo. Kundi la klabu ya Simba na Simba wameongoza ile kundi wakiwa na alama 13, Constantine alama 12.
Advantage ambayo Simba hapo anaenda kuipata ni kwamba wao kwenye hatua ya robo finali mchezo wao wataanzia nje kama ambavyo Young Africans aliofanya kwa Marumo, ataanzia nje and then atakuja kucheza ndani, ambapo Simba yeye amepita akiwa ni mshindi kwenye hilo kundi. Kundi B amepita Stellenbosch na Berkane, ambapo kundi ukiangalia kwa mfano kama kundi C pia hapa amepita USM Alger, ambaye kama utakumbuka USM Alger alicheza na Young Africans pamoja na timu ya Jaraaf, ndiye ambaye amepita hapo. Lakini kundi D amepita timu ya Al Masry pamoja na Zamalek. So Simba anaweza kukutana na nani? Simba anaweza kukutana na Al Masry kutoka Misri, anaweza kukutana na Jaraaf au anaweza kukutana na timu ya Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini. So ukiangalia the way ambavyo watu ambao Simba anaweza kukutana nao ni watu ambao kwangu mimi nadhani anawamudu. Kwenye hii hatua ya kwenye hii michuano ya Confederation Cup, Simba amecheza jumla ya michezo Simba amecheza jumla ya michezo 8 kuanzia kwenye hatua ya awali, amefunga mabao 11 akifungwa mabao 5. Lakini Simba amekuwa na uwiano mzuri sana, wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri. Hapo utamzungumzia Jean Shalawa pamoja Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hao ndio wachezaji ambao kwangu mimi wamekuwa na performance nzuri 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 sana. Kwenye kila mchezo utaona kwamba wao wamekuwa wakionyesha kile kitu ambacho mwalimu anawatuma. Lakini Abderrafate Ismail Benkami wa USM Alger amefunga mabao 3 sawa sawa na Yusuf Dayo wa Berkane amefunga 3 sawa sawa na Ifeanyi Imakwele wa kikosi kutoka kule Nigeria amefunga mabao 3. Anayefuata hapo ni Kibu Dennis, yeye amefunga mabao 3 pamoja na Ibrahim Diabe ambaye amefunga mabao 2. So Kibu Dennis kwa sababu ameenda katika hatua inayofuata, kama anaweza kuendelea kuscore inaweza ikawa ni sehemu yake ya kwenda katika hatua inayofuata. Lakini haya yote yatazungumzwa. Miongoni mwa watu ambao wanahitaji kupewa heshima ya kipekee ni pamoja na kocha kikosi cha Simba Fadlu Bana anafanya kazi nzuri sana. Ameiseti Simba ambayo imekuja kuwa ni timu hatari. The way ambavyo Simba wanavyo attack, the way ambavyo wanatengeneza na shambulizi, unaiona Simba inacheza as a team. Makosa of course yapo madogo madogo, na mimi makosa ambayo nayaona ndani ya kosa Simba hayawezi akawa ni makosa ya mwalimu. Ninaona ni makosa ambayo yanahusu aina ya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa ambao kwangu mimi nitasema hawampi mwalimu kila anachokihitaji, lakini technical and tactical, unaona timu inacheza as a team. Waki offense unaona wana offense wakiwa wanahitaji matokeo fulani. Waki defense unaiona ni timu ambayo ina defense ikiwa inahitaji matokeo ya aina fulani. So kwangu mimi ninaweza nisema hiki ni kitu ambacho Simba wamekifanya vizuri, na katika hili wanahitaji kupongezwa kwa kiasi kikubwa sana. Asante and bye bye.